Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiripoti kutokea jijini Arusha, na hii ni Global TV. Simu ya dharura ndo kipindi ambacho huwa kinafuatilia na kuangazia matukio ambayo tunapigiwa simu kutokea mtaani, na leo hii tuko hapa Kimandolu na tukio ambalo tumepigiwa linahusiana na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, yani KKKT usharika wa Kimandolu. Na kanisa hili ambalo tupo hapa ni kanisa lenye uwezo wa kuchukua watu 2500 wakiwa wameketi chini. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuangazia kile kilichotokea ndani ya kanisa hili la KKKT usharika wa Kimandolu, ambapo kuna paa alafu kuna dari. Sasa dari ambalo liko chini ya paa la kanisa hili limeshuka chini kwa maana ya kuanguka na kwenda kuvifunika baadhi ya viti vilivyopo katika kanisa hili. Dari hilo ambalo limetengenezwa kwa kutumia aluminium pamoja na gypsum limeteremka chini au limeanguka chini, huku chanzo chake kikiwa bado hakijafahamika zaidi, japo mchungaji wa kanisa hili anaeleza kwamba asubuhi kulikuwa kuna hali ya kama tetemeko hivi. Madhara ambayo hadi hivi sasa yametokana na kuanguka kwa dari hilo ni hilo tu, kuanguka kwa dari hilo, lakini halijaleta madhara zaidi kwa sababu ndani ya kanisa kwa siku ya leo ilikuwa ni siku ya Ijumaa na kulikuwa hakuna ibada yoyote, jambo ambalo kila anayeshuhudia madhara yaliyotokana na kuanguka kwa dari hilo anamshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu hapa ni mchungaji wa kanisa pamoja na diwani wa kata hii ya Kimandolu ambao wanazungumzia na kuelezea namna ambavyo tukio hilo limetokea.
Jina langu ni Mchungaji Samuel Abraham Sumulei, ni mchungaji kiongozi wa ushirika Kimandolu katika jimbo la Arusha Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na tulipata shida hii ilitokea kwa saa 8 kasoro. Tulikuwa tunaondoka sisi, tumekaa baada ya huduma zetu za mchana, ilikuwa tunakwenda kufanya huduma nyingine ya sala kwenye familia ambayo Jumatano tulizika mama yao mzazi. Tukawa tunafika kuwaona tena ile familia. Ndipo nikapata simu toka kwa mmoja mtumishi akituita, akimuita mmoja mwenzangu tulikuwa naye, mwinjilisti kiongozi wa hapa Solomon Emmanuel, akamwambia hebu rudi mara moja kuna shida. Ndiko tukaanza kukubaliana, akasema sasa nani arudi, mwingine akaendelea na huduma. Tukakubaliana, mwinjilisti akasema mchungaji wewe nenda, mimi nitarudi. Mimi nikaenda nikamaliza huduma, ndipo nikarudi nikakuta jambo ile ambalo pande mmoja wa mkono wa kulia unapoingia kanisani dari lote limeshuka, limeanguka chini. Kwa kweli sababu zake hatukujua, kwa sababu hatukuwa na jambo lolote tulilisikia wala nini, lakini kwa taarifa ambazo tulisikii kwamba leo asubuhi kulikuwa na kitu kama tetemeko lililopita. Kwa hiyo hatujui kama ni hayo. Mambo mengine tunafikiri baada ya vikao vyetu na wataalamu wajenzi kufika watatueleza nini sababu zake. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea katika. Tunachomshukuru Mungu ni kwamba hakuna mtu aliyekuwa ndani. Jumatano tulikuwa na ibada kubwa sana hapa ya kumzika bibi ambaye alikuwa na zaidi ya miaka 110, 103. Tulikuwa na ibada hii ambayo tulikuwa na watu zaidi ya 2000. Kwa hiyo sisi kwetu kama kanisa tunamshukuru Mungu hapa imetokea muda ambao hakuna mtu aliyekuwa mle ndani. Kwa hiyo haya mengine yote ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba limetokea wakati ambao sio muda wa ibada, lakini pia tulikuwa na jambo lolote la ambalo limetufanya tuwe mle ndani. Hayo ndio yaliyotupata, na mpaka sasa tumeshawasiliana na uongozi wa diocese, walishafika uongozi wa katibu wetu mkuu na ameshafika hapa kuona na mambo mengine. Kwa hiyo mkuu wa jimbo naye ameshafika, tuma ujumbe. Tumeendelea kushangaa mpaka sasa tukae tuone kujua wataalamu wajenzi watatuambia nini kilichosababisha.
Baba mchungaji, ukitazama kwa namna ambavyo paa hilo limeanguka, kwa sababu ni upande wa kulia, upande wa kushoto hapajaanguka. Katika macho ya kawaida unaweza kuhisi shida inaweza ikawa ni nini, kwa sababu sio paa lote lililoanguka?
Sina la kuhisi kwa sababu na mimi jambo la kitaalamu ambapo wajenzi wanaweza kujua, lakini hata upande wa kushoto unapoingia kuna baadhi ya sehemu zimeshaanza kuachia. Na ndio maana tulichofanya haraka baada ya kuona hicho sasa sisi ni kufunga kanisa lisitumike, ili tujaribu kama ni ibada tuzifanye nje. Tutafute maturubali tuweke nje, lakini tusifanye huduma ndani ya kanisa. Kwa sababu mpaka tumekuwa na wasiwasi hata upande ule ambao bado kuna sehemu inaonekana kama imeshaanza kumeguka. Kwa hiyo tunahisi kama inawezekana paa lote likadondoka. Lakini wataalamu wajenzi wanaweza kutueleza vinginevyo zaidi.
Labda taarifa kwa waumini ambao wanasali katika kanisa hili, na kesho kutwa tunaingia kwenye ibada ya siku ya Jumapili, lakini pia kuna ibada za Jumamosi. Una lipi la kuambia ambao labda wanaitazama taarifa hii? Huduma bado ipo ama itasitishwa kutokana na hili?
Hatutasitisha huduma, huduma itaendelea, tutaendelea kutoa huduma kama kawaida, tutaweka maturubali na huduma zitaendelea. Kitu kikubwa kwa waumini, sote pamoja tuungane kumshukuru Mungu kwamba madhara yametokea, lakini hakuna kifo kilichotokea. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na kanisa hili ndani wanaketi watu wangapi, na katika hili pia tunamuona Mungu kwa namna gani, kwa maana ya tukilitafsiri kiimani zaidi hili tukio?
Kanisa letu hili linaweza kuchukua watu zaidi ya 2000. Na kwa kweli watu wanamuona Mungu, sababu tunakuwa na ibada tatu. Ibada ya kwanza ambayo watu tunaingia saa 12:30, ibada ya pili tunaingia saa 3, na ibada ya tatu ambayo ni ya lugha ya Kimasai tunaingia saa 5 mpaka saa 7. Kwa hiyo watu wanamuona Mungu.
Katika ajali hii ambayo pia haijachukua uhai wa mtu na huenda labda pia haijaharibu thamani za ndani kwa kiasi kikubwa, hii inaleta ishara gani katika namna ambavyo Mungu ana uwezo wa kulinda watu wake, ana uwezo wa kulinda madhabahu yake, kwa namna ambavyo tumeliona tukio, labda madhara yangeweza yakawa makubwa zaidi ya haya?
Hilo ndio hala tunalomshukuru Mungu kwamba pamoja na haya na paa kudondoka, lakini bado tunaona ukuu wa Mungu, kwamba hakuna mtu aliyepata jeraha wala kuumia wala kifo. Kwetu sisi kama waumini kama mchungaji, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo jambo kubwa sana kuwaambia waumini tumshukuru Mungu kwa hili ambalo pia Mungu amechukua nayo. Kwa sababu ningetokea siku ya ibada, masikio au kilio kilikuwa kikubwa sana, watu kuumizana, kukimbia, lakini pia si ajabu tukawa na vifo. Kwa hiyo kwa hili tu ni jambo la kumshukuru Mungu kwa uwezo na ukuu wake ambao haupimiki.
Amina sana. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.